Ni mkutano wa makanisa ya Kiinjili na wadau wa maendeleo ya jamii. Lengo la mkutano huo ni kujadili changamoto za msingi walizozibainisha katika jamii ya Buseresere na Katoro katika upande wa sekta ya elimu shule za msingi juu ya chanzo cha watoto hao kutofanya vizuri.
Takwimu zinasema kwamba sawa na 5% tu ndio wanapata ufaulu wa A na B. 95 hizi ni C, D na kuendelea. Wastani wa C wenyewe wamejivuta kidogo 34%. Madaraja yaliyobaki 16% ya wanafunzi hawa kabisa wanashindwa kuendelea na shule, na wengine wanafeli, huenda darasa saba wanafeli kabisa na hawana mpango wa kuendelea kabisa na shule za sekondari, kwa sababu tunaelewa kabisa jamii yetu ya Katoro na Buseresere ina changamoto nyingi ambazo pia zinasababishwa na aina ya mfumo wa maisha.
Suala la afya katika mazingira ya shule nalo likagusiwa.
Kama una wanafunzi takribani 42,000 na matundu ya choo upande wa kata ya Katoro na Buseresere, tunaona kabisa uhaba ni 89%. Tunaona upige hesabu yako uone kama hawa wanafunzi 42,435, je, wanaweza kuhudumiwa na vyoo ambao ni 181 katika hizi kata zote? Tunaona hapa tuna upungufu wa matundu ya choo, na upungufu huu wa matundu ya choo moja kwa moja unaleta madhara ambayo pia ni ya kiafya, kwa sababu tunaona wakati wanaweka hizi standard, Wizara ya Elimu ilizingatia pia standard za afya kwa watoto.
Licha ya kuhudumia watoto katika nyanja ya elimu na afya, lakini pia makanisa hayo ya Kiinjili katika mpango wake wa miaka 3 wana lengo la kuifikia jamii inayoishi kwenye mazingira magumu.
Kukuta familia moja inaishi chumba kimoja wako saba, au unakuta familia haina uwezo, kuna nyumba tu ya chumba kimoja sebule, lakini ni baba, mama, watoto labda watano au sita. Kwa bado tuna mpango mkakati wa kufikia familia hizo na kuona kwamba tunatatuaje changamoto hizo.
Baadhi ya washiriki wamesema suala la chakula shuleni litasaidia kupunguza utoro na ufaulu hafifu.
Lakini ukumbuke anapokuwa nyumbani anakula, anakunywa chai, lakini pia anakula chakula cha mchana. Lakini anapokuwa shuleni hapati kitu kama hicho. Hilo ni jambo mojawapo ambalo linasababisha utoro, ni jambo mojawapo ambalo linasababisha pia kushuka kwa ufaulu.
Kwa hiyo changamoto hizo ambazo tumezipata, wadau kwa pamoja tulikubaliana na tukaunda kamati ya pamoja ambayo tumepata mwenyekiti. Kamati hiyo ambayo imechaguliwa itafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, itatatua changamoto hizo kwa kuhamasisha rasilimali kwenye jamii yetu ya watu wa Katoro na Buseresere.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.